Mambo vipi? Unatazama Udambwi Media. Tafadhali usiache kusubscribe. Mimi naitwa JCK.
Kama hakuna yule aliyofikisha, basi lazima kura lirudiwe kwa sababu lazima mshindi abainike na apate angalau kura nusu ambazo zilipigwa.
Naam.
Kwa hivyo kama hakuna yule atafikia hizo vigezo, basi Chebukati lazima aseme kwamba kura hiyo haikufanikiwa na iregeshe debeni.
Naam. Kwa namna yote unaona viashiria vya taifa la Kenya kuelekea katika duru ya pili ya uchaguzi?
Na mkongo, mimi sioni kama tutaenda kwa awamu ya pili kwa sababu ukiangalia wale ambao walikuwa mbele katika kura, Raila na Ruto walijitenga sana na wenzao wawili. Kwa hivyo zile kura ambazo hawa wawili wamesalia nazo, tuseme Wajackoyah na David Mwaure, ni kidogo sana, haziwezi kuangusha ratili either way. Kwa hivyo kwangu mimi naona Chebukati akimaliza, hata kama watakuwa wameachana na kura kidogo, kutakuwa na yule amefikisha angalau 50%. Hiyo haiwezi kukosekana.
Sasa ukilinganisha na uchaguzi uliopita, nini maoni yako kuhusu utaratibu mzima wa kutoa matokeo?
Naam.
Kenya ilijifunza nini kwenye uchaguzi uliopita na pengine ni nini maoni yako kwa sasa?
Jambo moja Chebukati amefanya ambalo naona ni la busara, aliwakubalia Wakenya kupata kuona matokeo kabla yeye kuanza kujumlisha. Kwa hivyo hauwezi kumpa lawama kwamba hatujui ni nini kinaendelea, kwa sababu Wakenya wamekuwa wakifuatilia mtandaoni. La pili, Chebukati na watu wake pia wamefanya mikakati tangu kupiga kura hadi sasa ya kuwa wanawasiliana na Wakenya kwa njia nzuri zaidi, si vile tungelipenda, lakini angalau hatuko gizani. Na la mwisho, amechukua pia jukumu kuwatahadharisha wanasiasa kutozua cheche za kisiasa kwa kutoa uamuzi ambao si wa rasmi. Kwa hivyo naona kwamba imesaidia Wakenya kubaki kama ni watulivu, kwa sababu hapo awali kila mtu alikuwa akijipiga kifua akisema kwamba ameshinda, na ilichangia kwa kuleta taharuki katika nchi na baada ya matokeo. Naam.
Joy, na kwa sekunde chache kabisa, suala la wagombea binafsi limejitokeza pia na kuwa gumzo. Unatathmini vipi kwa ufupi tu?
Tumeona watu wengi ambao ni wagombea huru ambao wamefanikiwa katika kura nyingi, na kuna wanawake ambao walikosa nafasi katika vyama vya kisiasa na wamefanikiwa.
Naam.
Kule Migori tumepata women rep, tumewapata governor pia wawili watatu.
Naam.
Kwa hivyo wagombea huru imewasaidia wale ambao walitemwa na vyama vya kisiasa au
Naam.
Unawaona Udambwi Media. Usisahau kusubscribe ili mambo yaende sawa sawa. Unabonyeza pale nani kale ka subscribe kakengele ngaranganja na kenyewe kanasema ngaranganja Udambwi Media. Ere na kesho tena.